Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Ijumaa ya tarehe 6 Agosti 2021, juma la 18 la mwaka wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Danieli sura ya 7 aya 9 mpaka ya 10 na aya 13 mpaka ya 14. Mimi nilitazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele zake za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama wa moto ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana ametamalaki juu sana kuliko nchi yote. Bwana ametamalaki, nchi na ishangilie. Visiwa vingi na vifurahi. Mawingu na giza vyamzunguka, haki na hukumu ndiyo msingi wa kiti chake. Kiitikio: Bwana ametamalaki juu sana kuliko nchi yote. Milima iliyeyuka kama nta mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote. Mbingu zimetangaza haki yake, na watu wote wameuona utukufu wake. Kiitikio: Bwana ametamalaki juu sana kuliko nchi yote. Maana wewe Bwana ndiwe uliye juu, juu sana kuliko nchi yote. Ametukuka sana juu ya miungu yote. Kiitikio: Bwana ametamalaki juu sana kuliko nchi yote. Somo la pili linatoka kitabu cha pili cha Petro sura ya kwanza aya 16 mpaka ya 19. Hatukufuata hadithi zilizotungwa na werevu tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu, hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyo ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Neno la Bwana. Injili inatoka Luka sura ya 9 aya 28 mpaka 36. Yesu aliwatwaa Petro na Yohane na Yakobo akapanda mlimani ili kuomba. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Na tazama, watu wawili walikuwa wakizungumza naye, nao ni Musa na Eliya, walioonekana katika utukufu, wakanena habari za kufariki kwake atakapotimiza Yerusalemu. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye. Ikawa hao walipokuwa wakijitenga naye, Petro akimwambia Yesu, Bwana, Bwana mkubwa, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya. Hali hujui asemalo. Alipokuwa akisema hayo, lilitokea wingu likawatia uvuli, wakaogopa walipoingia katika wingu hilo. Sauti ikatoka katika wingu ikisema, Huyu ni mwanangu mteule wangu, msikieni yeye. Na sauti hiyo ilipokwisha, Yesu alionekana yu peke yake. Nao wakanyamaza wasitangaze kwa mtu siku zile lolote katika hayo walioyaona. Injili ya Bwana. Sikukuu ya kung'aa Bwana wetu Yesu Kristo. Watakatifu wote wa Mungu mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.